السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونتوب إليه، ونؤمن به ونتوكل عليه ونثني عليه الخير كله، نشكره ولا نكفره، ونخلع ونترك من يفجره، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ولا وزير له ولا شبيه له ولا معين له، ليس كمثله شيء وهو السميع البصير. وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وقدوتنا وإمامنا محمدا رسول الله. أشهد بأنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة، وتركنا في محجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. فصلوات ربي وتسليماته عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الناس، أوصيكم وإياي بتقوى الله. اتقوا الله تعالى واتبعوا سنة نبيكم، واعلموا أن الفوز للمتقين، ومن لم يلبس ثيابا من التقى تقلب عريانا ولو كان كاسيا. وخير لباس المرء طاعة ربه، ولا خير في من كان لله عاصيا. Watukufu wa Islam, na wahusia pamoja na kuihusia nafsi yangu kumwogopa Allah jalla jalaluhu na kufuata mwendo na sunna za Bwana Mtume Muhammad. Hapo ndipo palipokuwa na uokofu wetu. Ikhwatal imani wal Islam, ndani ya jamii yetu ya Kiislamu tuna changamoto nyingi sana ambazo tunaishi nazo. Nyingine tunazitatua kwa asilimia kubwa, nyingine kila tunapozitatua zinazidi kuwa kubwa, bali nyingine hatusemi zipo. Kilima kizuri cha kusema ammat wa tammat, zipo zimekomaa na zimeota mizizi. Bali changamoto nyingine tunaweza tukazisema kwamba ni baharun la sahila lah, ni mfano wa bahari ambayo unatizama madda albasar, huoni ufukweni. Changamoto mbalimbali, changamoto za shirk katika jamii yetu ni nyingi, changamoto za mmomonyoko wa maadili katika jamii yetu zimeota mizizi, changamoto za talaq katika ndoa za vijana wetu, hizo hadith wala haraj. Kama unazizungumzia hizo zungumza, wala hakuna wa kukupinga. Alhasil, kila unapozungusha shingo yako yamnatan au yasratan, kushoto na kulia, kutafuta changamoto na matatizo ya jamii yetu, basi ni mazito. Lakini palipokuwa na kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala na sunna za Bwana Mtume Muhammad, hakuna kubwa zito lisiloweza kutatulika. Zito na kubwa na shida na ajabu itaonekana pale watu walipokuwa na vitu viwili hivi, lakini hawajui namna ya kutatua matatizo yao navyo. Vitu viwili hivi, kitabu cha Allah maneno yake na sunna za mtume wetu Muhammad.
Bernard Shaw ambaye alimsoma Mtume, George Bernard Shaw, mwandishi wa Ireland, anasema lau kana Muhammad ibn Abdullah bainana fi hadhihi al-ayyam la halla mashakil al-alami kullah. Anasema Muhammad angekuwa hai leo anaishi na sisi, angelitatua matatizo ya ulimwengu mzima. George Bernard Shaw huyu amemfahamu Mtume, amemsoma Mtume, akaelewa mazingira. Mwisho nasema huyu ndo solution. Mbona sisi wenyewe tuliyemsoma vizuri, tunayemfuata hatutatuliwi na matatizo yetu mbalimbali ambayo yanatufesi. Hii ndio itakuwa ajab. Ndio mmoja katika viongozi wa Masri akiitwa Khidhry Ismail alikuwa rafiki wa mshairi mkubwa Ahmad Shauqi Bek. Siku alipomwaga rafiki yake anakwenda haji, Ahmad Shauqi kama walivyowashairi akampa zawadi rafiki yake. Zawadi aliyompa alimtungia kasida. Ukiingia katika ulimwengu wa literature na adab utaona kasida hii inaitwa Ila Arafatillah. Ila Arafatillah ya khaira zairin salamullahi alayka fi arafati wa yawma tuwalli wijhata albayti nadiran wasima maqami albishri walqasamati, mpaka mwisho. Ni kasida nzuri katika ajmal alqasaid. Mwisho wa hii kasida Ahmad Shauqi anamwambia Khidhry Ismail, idha zurta ba'da albayti qabra Muhammadin wa tawaqta, idha zurta ba'da albayti qabra Muhammadin wa qabbalta mathwa al'a'zumi al'atirati fadat min al'ayni ad-dumu'u mahabatan li Ahmad bayna al-hijri was-sitrati. Utakapotufu Alkaba ukamaliza ukaenda kumzuru Mtume Muhammad kule Madina, wa ashraqa nurun tahta kulli thaniyatin wadaa rijun. Mwisho unasemaje? Wa qul li rasulillahi ya khaira mursalin abuthu kama tadri min alhasanati shu'ubuka fi sharqi albiladi wa gharbiha ka ashabi kahfin fi amiqi subati liaymanihim nuran dhikrun wa sunnatun fama baluhum fi haliki dhulumati. Anasema ukienda kwa Mtume ukamzuru Mtume ukampa salamu Mtume kama wanavyokwenda mahujaji, salamu alayka ya Rasulullah, salamu alayka ya khalifata rasuli. Unapokwenda pale mwambie Mtume maneno haya, shuubuka fi sharqi albiladi wa gharbiha, watu wako, taifa lako ewe Muhammad, wafuasi wako mashariki na magharibi wamelala kama ashabil kahf, usingizi mzito. Liaimanihim, katika mikono yao ya kuume, nurani, wamekamata nuru mbili, tochi mbili wanazo hao ummati Muhammad. Nurani dhikrun, nuru ya kwanza inaitwa dhikr, inna nahnu nazzalna dhikr, Quran. Wa sunnatun, nuru ya pili wanazo sunna zako, hadithi zako na mafundisho yako. Liaimanihim nuran dhikrun wa sunnatun fama baluhum fi haliki dhulumati. Sasa wana nini hao waliobeba nuru mbili katika mikono yao? Wanaishi katika kiza kinene ambacho huoni kitu mbele, na nuru wanazo. Wallahi ndio sisi. Ahmad Shauqi alikuwa anazungumza hakika ya umma, sisi ambao leo mtu unamuona na tochi linawaka, si moja mawili, alafu anakuambia sioni, jamani sioni, na ameyamurika yote, bado haoni. Watukufu wa Islam, naomba nizungumze moja katika yale yanayotukabili miongoni mwa matatizo yetu ambayo ni matatizo ya talaka katika majumba zetu. Bila shaka ndoa ni miongoni mwa mambo makubwa Uislamu umeyazungumza. Na unapokwenda kufungishwa ndoa kijana na kadhi, fahamu kwamba lengo la lile fungo la ndoa litabidi, maana yake ni kwamba Mwende mkaishi milele mpaka mufe muzikane, na baadaye mkifufuliwa huko uwe na mkeo kule peponi siku ya Kiyama. Sababu kila mtu atakuwa na mke wake yule aliyekuwa naye katika ulimwengu huko peponi. Kwa hiyo lengo litabid, muishi abadan abidin, ndio lengo la ndoa. Lakini je, kwa mtazamo wetu hilo kweli ndio lengo la ndoa? Mmoja aliniambia ndoa za siku hizi zina expire date, bali mwingine anaweza akasema moja kwa moja tena kumwambia mwenzake, sisi tunaishi lakini talaka nishaiandika, imebakia saini tu. Siku yoyote ukijihisi kwamba unataka kwenda, nenda kasaini pale, ushike njia uende. Yaani iko tayari, pepa za talaka zimeshaandikwa, bado sign tu inasubiri anytime. Yeyote mmoja kati ya wawili akisema basi mimi na mwenzangu au nimeshachoka, basi anakwenda. Ndugu zangu, wahanga wa talaka wa siku hizi ukiwatizama wote au wengi wao ni watoto wadogo wa miaka 20, 25. Ukimuuliza umekaa muda gani katika ndoa, miezi miwili, mwezi, mwingine unaolewa wiki mbili, mwingine wiki, mwingine hata wiki haifiki, wanaachana. Bali cha kustaajabisha, alinihadithia mmoja mtu maarufu anayefunga watu vilemba siku ya ndoa. Akaniambia, shekhe, hapa anakuja mtu haimalizi miezi mitatu anakuja tena kufunga kilemba kingine. Nauliza imekuwaje? Anasema mimi ndo yule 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 nishamwacha. Huyo huyo haifiki mwezi anakuja tena. Imefikia hadi mpaka mfunga vilemba anaona kama kachoka, wakati ile ndo kazi yake. Sisi tunasema hao ni mfano wa wachimba makaburi. Akifa mtu yeye ndo anapata shughuli na hela zinaingia. The masaibu qaumin inda qaumin fawaidu, matatizo ya watu kwa watu wengine sio matatizo, ni furaha. Kwa nini una complain wakati wewe unapata kazi ya kufunga watu vilemba? Sema no, huyu ananikera. Kwa nini anaoa anaacha, anaoa anaacha, haija ndo huyo huyo anakuja. Ufikie hadi hiyo, ujue ni jambo laqad ammat wa tammat, limekuwa zito, limekuwa kubwa. Masala ya talaq, hiki kifungo cha ndoa ni aqdun muqaddasun fil Islam, ni kifungo kitakatifu kitukufu katika Uislamu, kimepewa jina mithaqun ghalidh. Ukisoma Suratu Nisa, Allah anasema wa kaifa ta'khudhunahu waqad afdha ba'dukum ila ba'dhin wa akhadhna minkum mithaqan ghalidha. Mwenyezi Mungu amekiita kifungo hicho mikataba mizito, heavy contract, bunud zilizokuwa ngumu nzito. Uogope tu kwamba Mwenyezi Mungu kaita mithaqun ghalidh, ndoa, mkataba mzito. Sasa vipi mkataba mzito inakuwa kufungua kwake ni simple tu. Nimeshaziandika talaka tena tatu, ukiona kwamba huwezi tena kaandike sign pale, nenda zako. Kifungo kitakatifu kinafunguliwa as simple as that, kinavunjwa kama hivyo. Mithaqun ghalidhun la yajuzu limuslimin an yastahina bihi, haifai kwa Muislamu kukifanya kama hakina maana yoyote, hakina umuhimu wowote, wakati Mola wake anasema mithaqun ghalidh, ni ahadi nzito umechukua ile. Unaulizwa mara tatu tatu pale na kadhi wako, ndio umekubali, nimekubali. Unachukua ahadi, nachukua ahadi. Utaenda kuishi naye kwa wema, nitaenda kuishi naye kwa wema. Yote unasema ndio, nimekubali. Mithaq zile unachukua, kisha baadaye unasema bwana, mimi ndo alwatan, usinizingue, dakika mbili tu mimi nakuacha.
Ukisema way out, baada ya muda mchache nasema mwingine in. Yaani maneno kama haya yamekuwa ni maneno yeye yanasemwa kama vile mtu kunywa glasi ya maji. Ishara hizi zote zinaonyesha wazi kwamba kwanza kabisa mwanzo wa hili jambo matayarisho yake ni duni. Upeo wa kulijua hili jambo ni mdogo sana kwa wanandoa wote au kwa mmoja wao, kiasi kwamba Mtume mwanzo wake pale alitoa maelekezo mapema akasema, idha atakum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawijuhu illa taf'alu takun fitnatun wa fasadun fil ard. Akija enyi wa wali anayeridhishwa na dini yenu na akhlaqi zake, anayeridhishwa na akhlaqi na dini, muozesheni. Maelekezo mengine sasa, fadhfar bidhati dini taribat yadak. Hizi tamhid orientation zote za haya mambo ni kwamba huko mbele hili jahazi litakwenda kukumbwa na mawimbi makali. Sasa hizi ni silaha mtu anakuwa nazo moja kwa moja, anakuwa full protected, ile immunity yake inakuwa nzito duru. Kwa sababu gani? Mashakili yanayofesiwa huko mbele yatakuwa ni mepesi kwa watu wa ndoa aina hii. Ndio maana Sayyiduna Al-Hasan alipokuwa na binti yake, bwana mmoja anataka advice kwamba nimuozeshe nani binti yangu. Hasan alimwambia neno moja tu, zawijha taqiya, muozeshe binti yako anayemjua Mungu na kumcha. Fa innahu in ahabbaha akramaha, huyo mcha Mungu anayemjua Mungu akimpenda binti yako atamheshimu na kumtukuza. Wa in karihaha, lakini pia ubinadamu unatokea mara nyingine akamchukia, basi akimchukia lam yadhlimha, hatomdhulumu. Akimpenda atamweka, atakuwa mraatul aziz. La hakumpenda hatomdhulumu. Sasa kinyume chake ndipo yanapotokea mawili haya, yanapotokea kinyume chake, upendo unakosekana na dhulma katika ndoa zimechukua pahala pake, mpaka wanandoa hufikia pahali mmoja akakhiari kufa. Sio kufa tu kwa kawaida, akajitoa uhai wake, bali wanandoa wengine, mimi nimewahi kuonyeshwa bwana mmoja amechanganyikiwa, hana tena akili, amekuwa mwendawazimu. Nikahadithiwa habari yake ilivyokuwa, yote ni mambo ya ndoa. Sasa kijana, unapokosea katika ndoa, basi ujue umekosea katika maisha yako. Unapoharibu maisha ya mtu katika ndoa, basi ufahamu kwamba irtakabta jinayatan la tughtafar, zile zitakuwa tatizo zinakwenda zinaandama zinakwenda na pengine zishishie pale. Ndiyo maana Iblis laanatullahi alayhi anapopokea takarir na report za jeshi lake, kila mmoja anakuja pale anatoa ripoti zake, anasema ziltu birajulin hatta zana. Mwingine anasema bwana wangu leo nimemzaini zaini bwana mmoja mpaka amezini. Ibilisi anasema sawa, kaa kitako. Mwingine anasema maziltu bihi hatta shariba alkhamr. Mwingine anatoa ripoti sema mimi leo nimemdanganya danganya fulani, alikuwa halewi, leo amelewa. Wanakuambia kaa kitako. Mwingine anapokuja anasema ya sayyidi laqad ziltu bihadha arrajuli hatta talaqa imra'atahu, mimi leo nimempembejea bwana mmoja nikamtengezea mazingira nikamwandalia udanganyifu mpaka akamwacha mke wake. Ibilisi ananyanyuka kwenye kiti anambusu huyo, anasema anta wallahi anta, anta wallahi anta, wewe ndo umefanya kazi. Anasherehekea mtu kuachwa. Ameambiwa fulani kanywa pombe, anasema kad yarji'u ila rabbihi wa yatub. Kanywa pombe, lakini siku moja anaweza akarudi ukamwona msikitini khamsu salawat, na usishangae ukamwona hiyo ndio imamu hasa baada ya muda. Kazini atarudi, atafanya istighfar, atamrudia Mola wake, huenda akarudi katika hali ya uchamungu baadaye. Mola wao anasema illa man taba wa amana wa amila amalan salihan faulaika yubaddilu Allahu sayiatihim hasanat wa kana Allahu ghafuran rahima. Lakini wewe uliofanya mpaka talaka imetoka, kwa sababu victim katika talaka hawi mtu mmoja.
Victim, yani dhahaya, wahanga, anakuwa mtoa talaka mwenyewe, anakuwa mpewa talaka, na huenda mtoa talaka akawa victim nambari moja, mwenyewe hana habari, akawa muhanga nambari moja. Ni kama sawa sawa ya kujitia kisu mwenyewe au kujitia kitanzi mwenyewe. Wakati yeye anacheka, anaona ni kitu cha kawaida tu, huyu nimechoka naye sasa hivi natafuta mwingine. Hiyo ndo shida yake, au hiyo ndo starehe yake. Anaona kuacha na kuoa kwake ndiyo dini. Na hii ndiyo inawathibitikia wale ambao wao wanaoa na kuacha kwa ajili ya kuenjoy tu. Mtume sallallahu alaihi wasallam amewalani watu hawa na wamepewa jina la mitlaqin au dhawaqin. Dhawaq ni mtu unasema yeye anataka kutesti na kujaribu jaribu. Kapita mwanamke huyu, huyu yuko vipi nikimpata huyu? Kwa sababu zina imeharamishwa, nitajifanya naoa, baada ya wiki nitamwacha, nataka nionje. Hivi vitu ndivyo ambavyo vinapelekea ukalaaniwa na Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu lengo la kuoa sio part-time marriage. Ndio maana sisi hatuna ile ndoa inayoitwa nikahul muta, ndoa ya muda mchache. Watu wanakaa wanapanga tunaoana kwa muda gani? Baada ya miezi miwili kila mmoja anashika njia yake. Hakuna ndoa hiyo katika Uislamu. Sisi ahli sunna wal jamaa, ndoa hiyo ni haramu, kwa sababu malengo ya ndoa ni zaidi ya lile unalolifikiria la kuonja au la kufanya vitu ambavyo ni furaha kwako wewe. Kwa hiyo wewe unapotoa talaka, kijana, tambua kwamba mhanga wa kwanza unakuwa wewe mwenyewe, alafu mke wako, alafu watoto wenu, alafu familia zenu pia, alafu pia na sisi jamii tunakuwa included, sote tunakuwa wahanga. Leo vijari vidogo vidogo vinaotembea humu barabarani vikapiga piga vidole hivi, vikasimamisha magari, vikatafuta wanaume, vikafanya mambo. Huo ndio uhanga ambao tunao leo. Wajane hawa sasa hivi wataelekea wapi? Watakuwa wana nani hawa? Zote hizi ni kwa sababu ya uhanga wa talaka. Ndio maana nakuhusia ndugu yangu Muislamu, kijana, kabla hujatoa talaka lifikirie hili kwanza. Je, wewe unaitoa talaka kweli huyu unayempa talaka humpendi? Maana kuna wengine hutoa talaka kwa hasira, ukasikia nimeshakuacha. Mke naye kwa hasira anambia nipe zote tatu usibakishe. Na yeye akajibu, bwana mkubwa, sio tatu, nakupa saba. Mbili chukua wewe, na babako mpe mbili, na mamako mpe mbili, na ule kakako jeuri jeuri mpe mbili. Wakapeana talaka staili hiyo. Baada ya wiki unaona hapa msikitini wanakuja wanamtafuta shekhe. Shekhe, eti talaka tatu zinatoka zote. Nini, kuna nini? Nasema yuko bwana kanituma nije nimuulize swali. Sio bwana, ni yeye. Na maswali hayo tumeshayazoea. Kanituma, anasema kamwacha mkewe talaka zote tatu. Eti hapo vipi? Ndio ukishamwacha tatu zimekuwa tatu. Kwani wewe umesema ngapi? Si umesema tatu? Na talaka ni tatu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika suratu Al-Baqara mitaa ya 228 huko, aya za talaka. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. At-talaqu marratan fa imsakun bima'rufin aw tasrihun biihsan wala yahillu lakum an ta'khudhu mimma ataytumuhunna shay'an illa an yakhafa an la yuqima hudud Allah fa in khiftum an la yuqima hudud Allah fala junaha alayhima fima iftadat bih wa tilka hududullahi fala ta'taduha wa man yata'adda hudud Allah fa ulaika humudh dhalimun.
Fa in talaqaha fala tahillu lahu min ba'du hatta tankiha zawjan ghayrahu fa in talaqaha fala junaha alayhima an yatarajaa in dhanna an yuqima hudud Allah wa tilka hududullahi yubayyinuha liqaumin ya'lamun. Wa idha talaqtumun nisaa fabalaghna ajalahunna fa imsakun bima'rufin au tasrihun biihsan wala tumsikuhunna dhiraran lita'tadu alayhin waman yaf'al dhalika faqad dhalama nafsahu wala tattakhidhu ayati llahi huzwa wadhkuru ni'mata llahi alaykum wama anzala alaykum min alkitabi walhikmati ya'idhukum bih wattaqullaha wa'lamu anna Allaha bikulli shay'in alim. Aya ziko wazi. Talaka unayoweza kumrejea mkeo ni talaka mbili zilizotolewa, umemwacha eda haijamalizika, ukenda ukamrejea, ukaishi tena ukamwacha, talaka ya pili, eda haijamalizika, ukenda ukamrejea. Hizi ndio talaka unazoweza kumrejea mkeo. Ndio maana ya talaqu marratan. Talaka uwezazo kumrejea mke wako ni mbili, ni talaka mara mbili. Na hapo hapo ikiwa utamwacha hata hiyo talaka moja, akenda akakaa eda tahara tatu au qurui tatu, ikamalizika eda hii, ulama ulfiqhi wanaita bainunatu sughra. Huwezi tena kumrejea mpaka uende ukapose upya, uoe tena ndoa mpya. Bainunatu sughra, kwa sababu ulikuwa na nafasi ya kumrejea ndani ya ndoa, lakini hukufanya ndani ya eda hukufanya hivyo. Lakini sasa eda imeisha, nenda kapose tena upya, huyo huyo muoe. Ndio aya hizi zinazungumza. Lakini pia fa in talaqaha, kama utamwacha talaka tatu, fala tahillu lahu min ba'du, haitokuwa halali tena kwake hata tankiha zawjan ghayra, mpaka akaolewe na mume mwingine. Maadamu ulimwacha talaka tatu, huwezi kumrejea tena hata kwa ndoa mpya. Na hii ndio ulama ulfiqhi wanaita bainunatul kubra, banat inda hadha arrajul bainunatun kubra, hawezi tena akaolewa hata kwa ndoa mpya mpaka kupite ndoa nyingine ya mume mwingine. Tena sio ndoa tu, ni ndoa sahihi ya Kiislamu ambayo haikuwa na mipango kwamba nenda kaniolelee ili ipatikane uhalali wa mimi kumrejea mke wangu. Na wengine hufanya hivyo na wakawa wakienda kuoa na wasitoe talaka. Hii inaitwa mhalili, ni haram. Laana Allahu almuhallila walmuhallala, almuhallala walmuhallil, wote wamelaaniwa, mwenye kuhalisha, mwenye kuhalilisha na mwenye kuhalalishiwa. Laana rasulu almuhallil walmuhallala lah, mwenye kuhalalisha na mwenye kuhalalishiwa, wote wawili, aliyekubali dili ile na mwenye kufanyiwa lile jambo. Lakini akiolewa kwa ndoa sahihi, pia inatakiwa ipatikane dukhuli, aingiliwe mwingilio wa kisawa, ndio upate adabu, ujue kwamba zile talaka ulizopewa hukupewa tu bure bure, umepewa tatu, umezimiliki, alafu umeambiwa zitumie wewe kwa busara, alafu jipime kabla hujazitoa. Sio unazitoa alafu unawatafuta mashehe msikitini, kuna mtu kaacha mke wake talaka tatu, kumbe wewe. Ukija ukizitoa zote kwa pamoja, umeidhulumu pia nafsi yako. Kwa jipime tena, sio mume tu, hata mke, jipimeni nyote wawili. Kwani wake zetu wao ndo wa mwanzo kuombaomba talaka. Niache we mwenyewe umepata bahati tu kunioa mie, watu wangu walikuwa hawakutaki. Mtu kama wewe nikipita mimi barabarani watu wanaambia mumeo anafaidi, wangapi wananisubiri? Umepata bahati tu, niache, nipe talaka yangu. Nakwambia utaniacha leo. Na wewe mwenye kuhitaji talaka pia jipime. Je, Naweza kuishi mimi bila ya huyu mtu? Mapenzi hayapo tena, sitozunguka tena baada ya kwamba nilikuwa nimejenga msikiti nikajenga kanisa kama wanavyosema. Sitorudi tena mimi katika hali ya kumhitaji. Kweli simtaki tena, au hizi ni hasira tu? Ni mara ngapi mimi nimekasirika, lakini baadaye nakuja kurealize kwamba namhitaji huyu. Ni miari gani, ni kipimo gani kitakachokuonyesha kwamba huyu mtu namhitaji? Nyote wawili lidurusuni hilo kabla ya talaka. Na hata ukiona kwamba mimi simpendi tena huyu, ukiona hilo pia fikiria, mnao watoto, hawa watoto wataishi vipi bila ya nyinyi wawili? Fikiria sasa, nambari mbili, watoto wenu watakaaje malezi yao bila ya nyinyi? Leo wazazi wanawalea watoto wao wakiwa pamoja, nanga zinapaa kama wanavyosema Wazanzibari. Vipi mtu analelewa na single parent, mzazi mmoja? Lifikirie hilo kabla hujatoa talaka. Unazo wewe, ziko mfukoni, red card tatu unazo, tasarraf biha. Kabla hujazitoa anza kufikiria. Mtume wetu anasema sallallahu alayhi wasallam, idha aradta an taf'ala amran fatadabbar aqibatahu in kana khairan famdi wa in kana sharran fantahi. Ukitaka kufanya jambo kwanza fikiria mwisho wake, fikiria natija yake, fikirie hili jambo nataka kulifanya, lakini nini result yake? Ikiwa kuna kheri lifanye. Hizo talaka inawezekana kweli kukawa na kheri katika talaka, lakini je, unacho kipimo cha miari kwamba kuna kheri kweli hapa? Unakijua wewe? Maana mara nyingine unakwenda kusuluhisha jambo, unaona hasa hapa solution ni kutenganisha hii ndoa. Si zipo ndoa zinatenganishwa, hata na kadhi anadurusu, kadhi analiona hilo, kadhi yeye anaingilia kati, kadhi yeye anatoa talaka, si baada ya kulidurusu kuona hapa kheri ni kutolewa talaka. Yani kwenda kusuluhisha mara nyingine sio tu kwamba alhamdulillah wamepatana, wenda wakapatana alafu wakaenda wakauana, lakini kupatana mara nyingine bwana, separation inatakiwa pale. Talaka inakuja wakati pahala mnasaba kabisa. Ndio maana Allah katika hii aya, fa idha talaqtumun nisaa wa balaghna ajala fa balaghna ajalahun fa amsikuhunna bima'ruf, waekeni kwa wema au sarihuhunna bima'ruf wala tumsikuhunna dhiraran lita'tadu, lakini usimzuie ukakaa naye kwa kumpa madhara tu. Kuna wengine wanampa tu madhara kwamba huyu simuachi wala simpendi, yote mawili, kwa sababu nikimwacha ataenda kuolewa kwengine na mimi mwenyewe sina haja naye. Wapo wanaume aina hiyo. Ndio hiyo, wala tumsikuhunna dhirar, la huwa yuriduha, yeye hamtaki, wala yuridu ni'mata Allahi tanzilu alaiha, wala hataki na neema na rehema za Mungu zimshukie, hataki. Yote mawili. Vipi, mbona umpe talaka yake? Simpi talaka, mimi najua kuoa tu, kuacha sijui. Mbona basi umpi haki zake? Hapati kitu, hana haki huyo, si mwanamke huyo. Yote hayafanyi. Wala tumsikuhunna dhiraran lita'tadu waman yaf'al dhalika faqad zalama nafsahu, anayefanya hayo ajue amedhulumu nafsi yake, kuingia katika uqubat asijozizoe. Wala tattakhidhu ayati llahi huzwa, hizi aya za Mungu enyi wanandoa msizifanyie upuuzi mkaziona hazina maana. Wadhkuru ni'mata llahi alaykum, ile kuwekewa mikakati ya sheria ni neema. Kuna watu unaambiwa kaa naye, hata ukimuona mkeo anafanyiwa machafu, unaambiwa kilichounganishwa na Bwana binadamu hawezi kukitenganisha. Wewe umeona kila sababu za kwamba hakufai, lakini unaambia hakuna tena kuachana, mkioana ndo basi. Lakini katika sheria zetu mmepewa, fanyeni hivyo, lakini tasarraf bihikma. Wewe ni mwanamume. Kisha wale auliyaul umur wazisome hizi alama za nyakati. Kweli watoto wameachana, kweli imefika pahali amempa kweli talaka, lakini baadaye amejuta, Amerudi, ambia wazee, nilifanya makosa, nimwacha mke wangu, lakini ule ulikuwa utoto, basi nimerudi namtaka mke wangu. Na nyinyi msiseme wewe huna adabu kweli kweli, sisi tulikuona mtu kweli kweli, lakini ukamwacha binti yetu. Sasa tunakuambia hatukurudishi tena, huyu harudi tena kwako. Yasiwepo hayo. Maqal ibn Yasari alituwekea mfano, sahaba wa Mtume. Maqal ibn Yasar alikuwa na dada yake akiitwa Jamila bintu Yasar. Jamila bintu Yasar kaolewa na bwana mmoja akiitwa Asim ibn Adi ibn Ajlan. Asim ibn Adi ibn Ajlan kamwacha siku moja Jamila bintu Yasar. Wanasema ulama tafsir, laqad zawaja Maqal ibn Yasar fi ahdi Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam li ukhti ukhtahu li ahadi sahaba, kamwozesha. Faasha maaha ma shaa Allahu an yaisha maaha, akaishi naye muda. Thumma talaqaha, kisha akamwacha. Maqal dada yake anamuona amekuja nyumbani, nini, mmeachwa, nimepewa talaka. Baada ya muda anasema thumma hawa au hawiyaha wa hawiyatu, wakarudi wakaona he, kumbe siwezi kuishi na bila yeye. Inatokea kama wale wanaozunguka kuuliza fatwa, inatokea hata masahaba. Fahawiyaha wa hawiyatu, akarudi akamwambia mke wangu au mtalaka wangu, hiyo sasa talaka eda imeisha, eda imeisha. Sasa nimekuja nimetuma washenga wapya, nataka kukurudia kwa ndoa mpya, nataka kukuoa tena. Maqal ibn Yasari akaja akasimama kati, fa ya luka, ya luka, luka katika lugha ya Kiarabu, wewe usojijua, limbukeni, mtwana, yaani mambo kama haya unayoyasikia watu wanazungumza. Luka, mtu usiyejifahamu. Laqad akramtuka, nilikukirimu mimi, zawajtuka, nilikuozesha mimi, nilikupenda kweli kweli, nikakufanyia mambo mazuri kwa dadangu, umemchukua. Thumma talaqtaha, ukaenda huko mkafanya mambo yenu ukamwacha. Wallahi na apa lan tauda ilaika abada, huyu harudi tena kwako. Wallahi, nakatia kiapo. Hayo si hapo katika jamii yetu, wazazi wetu, vijana wetu, aulia, mawalii wetu, si hapo hayo. Mtu anaenda anamtaka tena mkewe, amejuta, anaomba radhi, nataka tena nimuoe. Ambia huyu tena hii nyumba uione paa, tusikuone tena hapa. Na wengine hutoka mpaka na mapanga, huyu mshenzi huyu, samahanini, tusimuone. Kutukia mpaka matusi hayo yakatoa ya nguoni. Changamoto tulizokuwa nazo katika jamii yetu katika suala la ndoa ni kubwa kuliko tunavyozungumza. Hii changamoto za talaka ni shay'un min alkul, ni kama tone tu la maji katika bahari ya mashakil ambayo tunaishi nayo. Za wallahi lan tarji'a ilaika abadan, huyu harudi tena. Faalima Allahu hajatahu ilaiha wa hajataha ilayhi, mpaka Allah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kaingilia kati. Allah anaona kwamba mume ni mkweli, anamtaka kweli mkewe, na mke hajiwezi kwa mumewe, wanahitajiana hawa watu. Zikashuka aya, zisikilize aya: idha talaqtumun nisaa fabalaghna ajalahun fala ta'dhuluhunna an yankihna azwajahun idha taradaw bainahum bilma'ruf, mkiwaacha wanawake wakamaliza eda zao, wakaja waume waliokuwa wamewaoa kuwataka kuoa ndoa mpya, fala ta'dhuluhun, msiwazuie ikiwa wenyewe wameshatakana na kuombana radhi na kuridhika. Fala ta'dhuluhun an yankihna azwajahun idha taradhaw bainahum bilma'ruf. Kisha Allah akasemaje? Dhalika yu'adhu bihi man kana minkum yu'minu billahi wal yawmil akhir Dhalikum azka lakum wa athhar wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Hilo la kufanya hivyo mtakuwa mnaingia matatani katika makosa, lakini hili anaambiwa mtu ambaye anamtambua Allah subhanahu wa ta'ala, anamwamini Mwenyezi Mungu. Kama unamwamini Mwenyezi Mungu na wewe ni Muislamu kweli, usimzuie mtu alokuja kutaka kuolewa na mumewe wa zamani. Hii wanaambiwa auliyaul umur, bali ulama tafsiri wanasema anayeambiwa hivi hapa sio walii peke yake, mpaka mume, kwa sababu kuna baadhi ya wanaume hawapendi kuona mtalaka wake kaolewa na mtu mwingine. Hawa nao wanaambiwa fala ta'dhuluhun an yankihna, msiwazuie kwenda kuolewa pahala pengine, hususan yule mtu akiwa ana cheo cheo kidogo, akiwa mkubwa mkubwa kidogo, sema watasema nini watu ukisikia mtu fulani tena mitaa hiyo ya huko kamuoa alokuwa mke wangu. Kwa hiyo je, unamtaka? Ah, simtaki, lakini sitaki aolewe. Fala ta'dhuluhunna an yankihna azwajahum idha taradaw bainahum bil ma'ruf dhalika yu'adhu bihi man kana minkum yu'minu billahi wal yawmil akhir dhalikum azka lakum wa athhar. Hilo linakupelekeni kupata utahara na zaka na namaa. Zaidi ya yote, wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun, Allah anajua, nyinyi hamjui kitu. Namalizia maudhui hii nzito kwa hadithi tatu au nne za Bwana Mtume Muhammad. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema katika hadithi ya Abdullah ibn Umar, abghadu alhalali ila Allah talaq, halali inayochukiza kwa Allah subhanahu wa ta'ala ni talaka. Hadithi hii kaisimulia al-Imam Abu Dawud na Al-Hakim wa sahahahu. Hadithi ya pili, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema laisa minna man khabbaba imra'atan ala zawjiha, si katika sisi, hayumo miongoni mwetu yeyote mwenye kumfisidi mke wa mtu kwa mumewe. Kuna baadhi ya watu wana tabia hizo na kwenda kuchochea chochea mambo mpaka talaka ikatoka pale, wanaume na wanawake. Laisa minna, Mtume anasema watu aina hiyo si katika sisi. Man khabbaba imra'atan ay man afsada imra'a ala zawjiha, mwenye kutia ufisadi akamwachisha mke wa mtu, si katika sisi. Hadithi hii vile vile kaisimulia Abu Dawud na wengineo. Hadithi ya tatu, Mtume saw sallam anasema, hadithi ya Thauban, ayyuma mra'atin, mwanamke yeyote, sa'alat zawjaha talaqan, aliyemuomba mumewe talaka, min ghairi ba'sin, bila ya sababu zozote za msingi za kisheria, anaitaka tu talaka kwa sababu kakonyezwa huko barabarani, au kapewa simu kahongwa, au kafanyiwa mambo, anataka talaka ndani ya ndoa bila ya sababu. Kumbuka kwamba zipo sababu nyingine mwanamke ana haki ya kuomba talaka. Tumezungumza mara nyingi kwamba talaka ina marahil, ufikie hayo marahil ndio uje utoe talaka. Waite watu, tafuta sulhi, mhame kitandani, fanya haya yote. Mwisho huko ukiona kwamba hii hakuna tena njia nyingine, wa in yatafarraqa yughni Allahu kullan min sa'ati, inawezekana sasa ikaja talaka, lakini hakuna sababu yoyote ya msingi ikatolewa tu talaka. Hapa tunaikhalifu sheria. Ndiyo maana Mtume angesema mwanamke yoyote saala zawjaha talaqan min ghairi ba'sin faharamun alaiha raihatul janna, mwanamke huyo aliomba talaka bila sababu ya msingi, haramu hatoisikia harufu ya pepo, ataisikia tu ikitajwa, lakini harufu hasikii, ina maana hatoipata pepo. Hiyo janga la talaka litupelekee kwa hadithi hizi tulifahamu kwamba sio sawasawa na juice au soda au maji au kitu tu ambacho mtu anaweza akakifanya bila ya im'anu nadhar fima yaqulu Allah wa rasuluhu. Aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu yaghfir lakum.